Teknolojia na ubunifu umeendelea kukua siku hadi siku, na kutokana na utandawazi wabunifu wa hapa nchini Tanzania nao wameweza kutengeneza bunifu zao na kuwa kwenye mfumo ambao unaweza kuuzika na kutumika kwenye matumizi ya kawaida, kama mkufunzi huyu wa chuo cha ufundi Arusha aitwaye David Walter ambaye amebuni na kutengeneza baiskeli ya walemavu ambayo inatumia nishati ya jua kujiendesha kwa lengo la kuwasaidia ndugu zetu wenye ulemavu. Na hapa tunaye kwenye exclusive interview ndani ya Mwananchi Digital.
Yeah. Kwa majina ni naitwa David Raymond Walter, natoka chuo cha ufundi Arusha, ni mkufunzi pale. Nimebuni baskeli hii. Nimebuni baskeli hii kwa sababu watu wenzetu wenye ulemavu wanapata shida sana. Nimekutana watu ambao wamekosa vifaa mbalimbali vya kuendeshea, hata zile baskeli zingine za kunyonga, wakawa wanajiburuza chini. Kwa hiyo kutokana na vile nikaona ni heri nibuni kama hii ambayo itamrahisishia kwenda kufanya shughuli za kiuchumi, biashara ya kumuingizia kipato, vile vile kwenda kwenye shughuli zingine za kijamii, kwa mfano kwenda sokoni, hospitali, shuleni, maana inategemea na kama ni wanafunzi shuleni. Hii yote inamrahisishia movement kutoka sehemu moja sehemu nyingine kwenda kufanya nini, kwenda kuonana na wengine. Baskeli hii itamwezesha kwenda umbali mrefu zaidi kwa sababu ipo imeunganishwa na sola, imetengenezwa sola. Sola inachaji betri wakati wote unapo na mwanga wa jua, basi ataweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa urefu zaidi. Ni rahisi kuendesha, kwamba hapa kuna ataweka switch on, hapa ameweka switch on, ina maana tayari ameshaunganisha umeme kwenda kwenye mota. Then hapa atazungusha tu namna hii handle hii, baskeli itatembea. Vile vile kuna taa indicator, kwa sababu atakuwa anapita barabarani, kuna taa zitamuonyesha kwamba sasa anakata kulia au kushoto. Kwa hiyo kiusalama vile vile ni nzuri zaidi, nimeweka vifaa vya usalama pamoja na mkanda upo hapa, atafunga. Kwa hiyo atakuwa salama kabisa akiwa barabarani, na vile vile ni vizuri akawa amepata mafunzo ya usalama barabarani.
Lakini tunaona kwenye hizo hapo kuna taa moja, pengine zinawaka za pande zote mbili, na akitaka kuwasha hazard zinawaka pia,
Hii taa kubwa imewaka, ile ni switch on, hii hapa ni indicator, pale kulia kushoto na kushoto, kama hii ni ya kulia, hii ni ya kulia na ya kushoto ipo.
na indicator iko ya kulia na ya kushoto.
Ambayo inaonyesha na nyuma, anayekuja nyuma anaona.
Yeah. Na nyuma na nyuma inaonekana, na brake, taa brake nyuma inaonekana.
Kwa hiyo ukitaka kuwasha hapo, mfano indicator ya kule
Yeah. Ya kule tena unabadilisha nani switch. Yeah.
Tengeneza na vitu gani labda,
Yeah, kama tunavyoona gharama sio kubwa sana, material nyingi sana tumefanya nini, tumepata hapa hapa nchini. Material ni chuma, vitu vichache vimeweza kuagizwa nje ya nchi. Kwa gharama matengenezo imefikia mpaka kwenye milioni 2 kwa sababu na mota, kwa sababu na ni item moja moja tumenunua, kwa hiyo imekuwa kwenye milioni 2.
na utaiuza kiasi gani, na nini matarajio yako?
Gharama utengenezaji. Ya kuiuza itauzwa shilingi milioni 2.5, na matarajio ni kwamba nategemea itawafikia watu wenye ulemavu wengi zaidi,
na
na tegemea kwamba NGOs ambazo zinawaangalia hao wenzetu pamoja na serikali inaweza kutuunga mkono kuwasaidia hawa watu.
doctor, umeniambia kwamba unatengeneza specific kutokana na aina ya ulemavu ambao mtu ameupata. Pengine umeshapata kibali sasa cha kutengeneza nyingi au cha kuendelea kutengeneza nyingi, na pengine kuna oda ambazo tayari umeshazipata, na wewe umejipangaje sasa kwa ajili ya kuanza kufanya mass production, ili pale ambapo ndugu yetu pengine mwenye ulemavu anapokuja unamuangalia, unamuassess, unakitengeneza kwa ajili ya ili aweze kutumia bila shida?
Oda zipo, sababu kuna kikundi cha walemavu cha mkoa wa Arusha. Sasa hivi wanajipanga kutafuta hela, wanakusanya hela, lakini wanahitaji, kila mmoja anahitaji. Kwa niko tayari kuwatengenezea. Wapo na watu Wale wote wenye ulemavu wa miguu ambao baada ya kuona kwenye vyombo vya habari na kwenye kuona kufika pale chuoni, ni kwamba wameshafika pale na wamekijaribu na wametoa maelezo mazuri tu kwamba wamekipenda, isipokuwa tatizo kubwa ni kwamba hawana mtaji wa kununua. Na hii akipewa ndugu, kwa mfano kama huyu hapa akipewa hii, ina maana anaweza kufanya chochote kile bila kupata msaada wa mtu mwingine yeyote.
Sawa. Na unachukua muda gani kukitengeneza hiki?
Kukitengeneza hiki nilikichukua kwa sababu ni sample, ilichukua miezi miwili, sababu ni prototype,
Lakini kwa kutengeneza unaweza kutengeneza kwa muda gani?
kwa muda mfupi zaidi, mwezi mmoja.
Mwezi mmoja kimoja.
Hapana, sio mwezi mmoja. Siku chache, wiki mbili naweza kutengeneza au wiki moja, lakini kwa sababu tutakuwa tunatengeneza vingi zaidi, na maana kwamba material itakuwa imesha iko around pale, na kwa hiyo inawezekana ikapatikana kwa urahisi zaidi. Lakini kimoja kama kimoja mpaka kubuni kufanya namna hiyo imechukua miezi miwili.
Na alikuuliza umeshaziuza?
Mpaka sasa hivi sijauza, isipokuwa nimetengenezea wengine kwa jinsi walivyo ulemavu. Nishatengeneza kingine kiko tofauti na hii ya viwili.
Na tulikuwa tukuuliza pengine umeshapewa certificate ya kuweza kutengeneza.
Bado sijapata certificate, bado ndio hiyo tuko kwenye kuwasiliana na BRELA na watu wengine, vyombo vingine vya COSTECH na wengine kusaidia kwamba tu certify na kukiweka katika hali nzuri ambayo inaweza kubalika.
Lakini nini changamoto za wabunifu nchini?
Changamoto kubwa ya ubunifu ni mtaji. Mtu anaweza kubuni kitu lakini kile kitu kikakosti gharama kubwa zaidi, hata ya sio ya kuuzia tena, gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni mtaji, eneo la kufanyia hiyo shughuli. Kwa hiyo ni matatizo makubwa zaidi hayo. Kwa ufupi, baskeli hii itamsaidia ndugu yetu au ndugu hao wenye ulemavu masuala ya uchumi, masuala ya afya na masuala ya communication, yani interaction with others, kwamba anaweza kupata kipato, kiafya haitamdhuru, alafu vile vile anaweza kwenda sehemu yoyote kukutana wenzao. Kwa hiyo itampa uhuru wa kutembea bila kupata msaada wa mtu mwingine katika labda kumsukuma, labda kumbeba. Na hiki kimekuwa ni kidogo, ina maana kinaweza kuingia ndani ya nyumba. Tumedesign kiasi kwamba huu ni mlango, kinaweza kuingia ndani ya nyumba kapaki sebuleni au chumbani. Kwa hiyo kinaweza kuingia ndani. Asante sana.
Hivi dokta, kuna tofauti gani na vile vingine, yaani tulivyovizoea vile vya kawaida, tofauti yake?
Nyie watu nyie.
Waache tu bwana wao.
Pilika pilika. Yeah, tofauti ya hii na zile zingine ni kwamba zile zingine wanatumia nguvu kubwa kwanza, alafu ni ziko kubwa kama nilivyokuwa nimeelezea, ni pana kiasi kwamba anapaki nje, hawezi kuingia nacho ndani. Vile vile zile zingine zinachosha, zile zingine hawezi kupita kwenye sehemu ya mwinuko, hawezi kwenda mbali, lakini hii anaweza kwenda mbali bila kuchaji, sawa ni sola, na anaweza kufanya shughuli yoyote ile, na anaweza kurudi bila kupata madhara ya kifua, na anaweza kuingia ndani salama.
Gharama, yaani tofauti ya gharama zile kununua na hii,
Gharama za zile ni cheap, zile ni cheap, ni rahisi, lakini rahisi na
kwa sababu ya function yake.
yeah, kwa sababu ya zile nani, zile matengenezo yake functions zile. Lakini hii ni function, ni new technology, solar, motor na betri zinasababisha gharama inakuwa kubwa.
Mwananchi Digital pia ikafanikiwa kumpata Muhibu Hatibu ambaye ni mmoja wa wenye ulemavu, na hapa anatueleza namna ambavyo baiskeli hii inamsaidia.
Hiyo.
Mimi naitwa Muhibu Hatibu. Kwa kweli ni kibaskeli kizuri sana, kinasaidia au kinatusaidia kwa watu wenye ulemavu. Kinatoa msaada mkubwa kwa sababu kurahisisha namna ya usafiri kutoka hatua moja na kwenda nyingine, tofauti na zile za kuchanga. Kwa kweli zile bado unaumia kutokana na kifua nini, na wakati ya afya zenyewe ndo kama hivyo tena mtihani. Kwa hiyo kikipata hichi Alhamdulillah, nasema kwamba bado utakuwa una enjoy kama kawaida, utakuwa una enjoy kiukweli.
Pengine changamoto gani hasa ambazo umekuwa ukizipata kwa zile za kusukuma na mikono kuunganisha?
Changamoto nyingi sana, hususa kwamba unapofika maeneo ambayo yana mlima kidogo, pale utakuwa unahangaika kwa kiasi kikubwa mpaka akukute mtu aweze kupa just. Lakini pia unaweza ukakutana na mtu mwingine na yeye yuko busy tu na mambo yake, hata kama bwana nisaidie hapo, lakini bado anakuacha tu unahangaika. Lakini pia unaweza ukakutana na mchanga nao bado inakuwa ni changamoto kubwa, tofauti na hii kwamba inapasua popote pale. Lakini pia hata uwepesi wa safari, yani pale unapoelekea ni muda mchache unaweza ukawa umefika na ukafanya jambo lako ukarudi kuendelea na majukumu mengine.